Mtazamaji wa Bunge TV, karibu katika kipindi cha Jimbo Langu, ambapo leo tumepata bahati ya kuwa na mbunge wa jimbo la Magu ambaye atajitambulisha yeye ni nani na amekuwa mbunge kwa kipindi gani. Karibu.
Naitwa Boniventura Desteri Kiswaga, kwa neema ya Mungu ni mbunge wa jimbo la Magu, na hapa niko kipindi cha pili. Nimehudumu kipindi cha kwanza 15-20 na 20-25. Naelekea kumaliza muda wangu ambao ni mwaka kesho, alafu tugombee tena.
Hongera sana.
Asante sana.
Mtazamaji angependa kufahamu ulipakuta Magu kwa hali gani? Yaani historia fupi ya Magu ulivyoikuta kipindi kile na mambo uliyoyafanya mpaka sasa.
Nakushukuru sana mtangazaji. Kwanza niseme tu kwamba jambo la kuleta maendeleo ni la muda mrefu. Walionitangulia wamefanya kazi kwa kiwango chake, lakini mahitaji ambayo nimeyakuta Magu ni makubwa sana. Upande wa maji nimekuta pale makao makuu ya wilaya tulikuwa hatuna kabisa maji, na wananchi walikuwa wananunua dumu moja shilingi 500. Na kwa kweli nisingefanya utaratibu wa kuiambia serikali na serikali kukubali kuleta maji, nisingerudia kipindi hiki cha pili. Lakini serikali ya awamu ya tano ilileta maji ilileta shilingi bilioni 16, tukatengeneza mradi wa maji ambao kwa kweli unahudumia wana Magu, Magu mjini ambayo ina kata tatu, lakini pia kata ya Nyigogo ambayo ni ya nne, na kwa kweli hawapati shida wananchi, na tayari tumekwenda mpaka kata ya Kandawe kwa sasa hakuna malalamiko yoyote. Lakini pia tumeendelea serikali ya awamu ya sita kutupatia fedha nyingi kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali kwenye vijiji. Kata ya Mwamabanza vijiji vyote vitatu vitapata maji. Kata ya Sukuma vijiji vyote vitatu vitapata maji. Kimsingi tarafa yote ya Itumbili itapata maji safi na salama. Na serikali ya awamu ya sita pia imetupatia fedha kutekeleza katika kijiji cha Kahangala mradi mkubwa wa maji ambao wananchi sasa hawana shida ya maji. Lakini tumepata bilioni 7 kutekeleza mradi wa maji wa Kitongo, Kigangama, Lugeye ambao unapeleka mpaka kata ya Nyanguge na kata ya Mwamanga na kijiji cha Bundilia. Kwa hiyo tuna miradi mingi imekuja, lakini awamu ya sita pia imetupatia fedha katika mji wa Kisesa. Sasa hivi tunajenga tenki kubwa ambalo kufikia mwezi wa 8 litakuwa limekamilika, ambalo litakuwa na ujazo cubic lita milioni 5. Ni mara mbili ya tenki la mji wa Magu. Na hilo litahudumia kata zote mbili, kata tatu, kata ya Kisesa, kata ya Bujola, kata ya Bukandwe na sehemu nyingine ya kata ya Bujashi. Kwa vijiji vingi vitakuwa vimepata maji. Lakini huko vijijini pia tumeendelea kupeleka maji. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeendelea kupeleka maji bomba, lakini pia kuchimba visima virefu na kupandisha maji kwenye tenki na kusambaza maji kwenye vijiji na vitongoji. Kwa kweli kwenye upande wa maji tunakwenda vizuri, lakini bado mahitaji yapo ambayo pia kwa miaka hii mitano siwezi kuyamaliza na Mheshimiwa Rais hawezi kuyamaliza. Tukirudi tena naamini kwamba tunaweza kwenda kuyamaliza matatizo ya maji. Lakini umeme nimekuta vijiji 22.
Yeah.
Leo vijiji 81 vyote vina umeme. Kimebaki kijiji kimoja tu ambacho kiko kisiwani, lakini pia wanaandaa marine cable kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye kijiji hicho.
Okay. Na pia nimekuwa nikikufuatilia, nimeona huko unaboresha sana kwenye sekta pia ya elimu.
Ndio.
Na hii juzi kati uliweza kutoa hata saruji kwa ajili ya kuweza kuendeleza elimu. Vipi kuhusu masuala ya madawati na majengo?
Ndio. Ndio.
Mmeweza kusaidia kwa kiasi gani kuboresha sekta ili wanafunzi waweze kupata elimu nzuri?
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika wilaya yetu ya Magu. Kwa kweli kata zote zilikuwa na sekondari, lakini tulikuwa na upungufu mkubwa wa madarasa. Kupitia mradi wa COVID tumepata madarasa mengi sana, na mpaka sasa hivi kwa kweli madarasa yameboreshwa. Kwanza madarasa ambayo yamejengwa ni ya kiwango tu tunafanana na watu wa Marekani, watu wa Ujerumani, kwa sababu yana vigae, yana gypsum, yana aluminium.
Kwa kweli ni madarasa mazuri sana. Hizo fedha zilikuja tukaweka na madawati. Tumepokea pia fedha ambazo zimeelekezwa kwenda kukamilisha madarasa maboma ambayo yamejengwa na wananchi. Kwa kweli saruji uliyokuwa unaiona nilikuwa nachochea nguvu za wananchi, lakini Mheshimiwa Rais amekuja kutupatia fedha nyingi. Hata leo nimechangia hapa bilioni 2.6 tulizopata zinashuka kidogo kidogo kwenye shule zetu, lakini tulitarajia kwamba mpaka mwezi wa tatu tungekuwa tumeshakamilisha. Tumeomba kwamba wale wanaoshughulikia mifumo washughulikie ili fedha zile ziweze kukamilisha madarasa haya. Swala la madawati, naipongeza sana halmashauri yangu kupitia mapato ya ndani. Wamepeleka madawati mengi ya kutosha kwenye shule ambazo zilikuwa na upungufu wa madawati, shule za sekondari lakini pia na shule za msingi. Hata mimi kwenye ziara yangu hii nimeahidi baadhi ya shule kupeleka madawati ambayo nimeanza utaratibu wa kuyachonga ili shule, hasa shule ya Isandula ambayo ina upungufu sana wa madawati, yatapelekwa madawati. Kwa hiyo tuamini tu kwamba kazi kubwa imefanyika, lakini bado pia uhitaji nao unahitajika.
Okay. Na vipi kuhusu swala la wakulima? Kilimo kinaendeleaje? Najua mnafanya kilimo cha mahindi na vilimo kadhalika.
Tunamshukuru Mungu kwamba kwanza kilimo ndio uchumi wetu kwenye halmashauri ya wilaya Magu na jimbo kwa ujumla. Tumshukuru Mungu kwamba mwaka huu ametupa neema ya mvua. Japo baadhi ya maeneo kuna athari kidogo, lakini jimbo la Magu kwa kweli tumepata mwelekeo wa kupata mpunga mwingi ni mkubwa sana, lakini pia mwelekeo wa kupata viazi ni mkubwa sana. Hapo mwanzo ambao walitanguliza kulima mahindi nao wamepata kiasi kwa kweli cha kutosha, na tunaamini kwamba mwaka huu pambe itapungua kidogo kwa sababu ya maji, mashamba mengine yaliathirika, lakini tuamini kwamba serikali ya awamu ya sita pamoja na mpunga mwingi huo nadhani itafungua milango ili wananchi waweze kupata bei nzuri, kwa maana ya ndugu zetu nchi za nje kuja kuchukua au sisi kuwapelekea, ili kuhakikisha kwamba mkulima anauza mazao yake kwa bei nzuri. Kwa kweli tunaendelea kumshukuru Mungu pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambazo anaendelea kuzifanya hasa kwenye swala la pembejeo. Sisi hatukuwemo kwenye utaratibu wa ruzuku za mbolea miaka mingi iliyopita, lakini kuanzia mwaka jana baadhi ya wakulima ambao wameingia kwenye mfumo wa ruzuku ya mbolea wanapata mbolea, na bado tunaendelea kuiomba serikali iendelee kuboresha zaidi, hasa kuleta mbolea ambazo zinalingana na ardhi yetu, kwa sababu huko Usukumani wengine wanaogopa mbolea za viwandani kwamba zinaweza kukausha ardhi yao, lakini ukiangalia hali halisi, ardhi imechoka, inatakiwa kurutubishwa. Kwa hiyo serikali iongeze tu jitihada za kuleta ruzuku ya mbolea pamoja na madawa ya kuua vidudu. Serikali kupitia bodi ya pamba inaendelea kuleta madawa mengi kwa ajili ya kupulizia pamba, lakini tuseme tu kwamba bado kunatakiwa ufanyike utafiti hasa wa mbegu mbalimbali zinazoweza kuvumilia wadudu ambao kwa sasa wanasumbuka sana wakulima.
Na mtazamaji angependa kufahamu kuhusu sekta ya uvuvi. Vipi kuhusu uvuvi katika eneo la Magu?
Magu kwanza square mita 2000 karibu na 400 ni zinazungukwa na maji, lakini square mita 1100 zinazungukwa na maji, ni eneo la maji ukitoa kwa ujumla wa square mita 2400 za wilaya Magu. Kwa kweli kwanza ni wavuvi, ni wakulima, ni wafugaji. Kwenye swala la uvuvi hali sio nzuri kwa sababu uvuvi haramu ulifanyika sana huko nyuma, lakini tunashukuru serikali imeendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba inakomesha uvuvi haramu. Lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha kuleta vizimba ili watu wafuge samaki ndani ya ziwa, lakini pia kuleta boti kwa ajili ya uvuvi unaostahili. Kwa hiyo Magu kuna baadhi ya vikundi kama vitatu ambavyo vimepata, lakini kwa awamu ya kwanza, lakini tumezungumza na Mheshimiwa Waziri awamu hii ya pili vikundi hivyo tumeshampatia na vitapata vikundi vingi kwa ajili ya kupata hivyo vizimba pamoja na uvuvi na boti na nyavu zinazostahili katika uvuvi. Kwa kweli uvuvi tunautegemea katika uchumi wetu wa wilaya ya Magu.
Okay.
Okay, na ufugaji ukoje katika hivyo vizimba?
Ufugaji wa vizimba hauna matatizo kwa sababu vifaranga hasa vikipatikana tu vifaranga, vikipelekwa vifaranga na chakula chenyewe vya hao samaki vikiwa na uhakika, hauna shida. Kwa sababu mimi kwenye wilaya yangu ya Magu na wafugaji karibu wawili wenye uwezo mkubwa. Ninao Wachina ambao kwa kweli karibu kila mwezi wanavua zaidi ya tani 100 wanavua kila mwezi samaki sato ni wengi sana. Lakini kuna mfugaji mwingine Konga na yeye anavua kila mwezi. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa kweli kwa ufugaji wa vizimba ni eneo zuri kabisa kuleta uchumi katika wilaya yetu ya Magu.
Okay, na unawasaidiaje kupata soko nje ya nchi?
Bado soko ndani linajitosheleza kwa sasa, hasa kwenye samaki kama hawa sato. Soko la ndani ni kubwa sana. Hata hapa Dodoma wanahitajika kila siku. Ukienda sasa hivi kwenye hoteli hapa Dodoma, sato wako kwa wingi.
Ni kweli.
Na Dar es Salaam inahitajika, hata Mwanza penyewe bado soko linahitajika. Kama wananchi watahitaji kuwasaidia soko la nje, hakuna tatizo, tutawatafutia masoko ya nje. Lakini Sangala pia soko la nje liko vizuri, bei sio mbaya, wanaendelea kuexport. Viwanda vyetu vinavyochakata hayo mazao ya samaki wana export, hakuna tatizo lolote. Na kwa sasa kwa sababu na uwanja wetu unapokea ndege kubwa na ilijengwa cold room kwa ajili ya kupakia samaki, kuhifadhi samaki na nyama, na ndege zinakuja wakati wote kuja kuchukua. Ombi langu kwa serikali ni kuangalia gharama za usafiri wa ndege. Wanalalamika wasafirishaji hao wa samaki ziko juu, usafirishaji wa nyama badala ya dola wakipakia kwenda Dar es Salaam wapakie kwa Emirates kwenda Dubai wanapakia kwa $1, lakini ndege zetu ni kati ya $3 mpaka $4.
Ziko juu.
Wanalalamika. Unaishauri serikali iangalie bei zilivyo sokoni ili angalau waweze kuzishusha ili watu wasipeleke mzigo Dar es Salaam kupakia kwa Emirates, ndege zije moja kwa moja kuchukua Mwanza mazao ya samaki na nyama.
Okay, tukirudi kwenye ufugaji huo wa kizimba, hauja affect hawa wafugaji wa kawaida?
Hauja affect kwa sababu wafugaji wa kawaida wengi wanafuga kwenye mabwawa. Kwenye mabwawa kule samaki hawakui sana kulingana na mazingira, lakini ule ufugaji wa kizimba samaki anakuwa yumo tu ndani ya maji mengi, na maji yale yanabadilika kulingana na hali ya hewa, yanakuja baridi na joto, lakini huku wakati mwingine maji yanakuwa huku nje yanakuwa sio mazuri sana, ndio maana samaki hawakui sana.
Okay, tukirudi kwenye sekta ya afya, nimeona katika moja ya miradi ambayo mnaifanyia kazi ni katika kuboresha vituo vya afya. Labda unaweza ukazungumziaje kuhusu sekta ya afya?
Sekta ya afya kwa kweli tunamshukuru Mungu na tunampongeza Mheshimiwa Rais sana kwa sababu sasa hivi kwangu kabla ya Rais Samia kuingia nilikuwa navyo vituo vya afya, lakini ameingia Mheshimiwa Rais, tumejenga vituo vya afya viwili. Tumejenga kituo cha afya Kabila, lakini tumejenga pia kituo cha afya Shishani. Na vile vituo vingine ambavyo tulikuwa navyo ambavyo tulivijenga awamu ya 5 vilikuwa havina vifaa, X-ray, ultrasound, sehemu ya mochwale, lakini Mheshimiwa Rais ameviboresha vyote. Na kwa kweli sasa hivi upasuaji unafanyika kwenye vituo vya afya, pa kesi kubwa sana kuja kwenye hospitali ya wilaya. Lakini ametusaidia pia, hospitali yetu ni ya umri wangu, mwaka 74 ilikuwa imechoka, ilikuwa condemned kabisa. Hata waziri wa afya waziri wa TAMISEMI kipindi kile Jafo alipofika alisema majengo mengine hayahitaji kutumika. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kweli tunamshukuru, ametuletea fedha za kuboresha kabisa. Sasa hospitali yetu tunaijenga upya, yale majengo ya zamani tunayaacha. Kwa kweli tumejenga wodi za kutosha kwa sasa, na tumejenga jengo la OPD zuri jipya, na tumeendelea kuboresha kwa kweli. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kutusaidia. Na hata zahanati zetu kila mwaka tunapokea fedha za zahanati tatu, kukamilisha zahanati tatu kila mwaka. Na ndio maana kwenye mchango wangu leo tuna zahanati 38, lakini 36 ziko hatua nzuri, zingine tumeziezeka, zingine zimekamilika maboma. Zahanati mbili bado ziko kwenye usawa wa lenta. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha afya, na ndio maana nimeomba fedha karibu bilioni 2.6 nikipatiwa kwenye jimbo langu nitakuwa nimekamilisha kabisa sasa kila kijiji kuwa na zahanati. Katika vijiji 82 tumebakiwa na zahanati 38, tunakamilisha vijiji vyote. Kwa hiyo vijiji 38 ndio vimebaki. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na tunaomba tu fedha serikali tuweze kuboresha zaidi.
Okay, na katika sekta ya miundombinu?
Sekta ya miundombinu tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kweli. Mimi wakati naingia ubunge Magu tulikuwa tunapokea bilioni 2, tulikuwa tunapokea milioni 830 Magu. Akaleta shilingi milioni 500 kama mfuko wa jimbo wa barabara. Baadaye akaongeza bilioni 1 kutokana na mapato mbalimbali ya mafuta ambayo tunagawa kwenye TARURA na TANROADS. Tukawa na bilioni 1.5. Kwa hiyo jumla tunapokea kila mwaka bilioni 2.3 kwa ajili ya barabara. Lakini bado amenisaidia barabara kutoka Kisesa kwenda Bujora kwenye makumbusho kilomita 1.7. Na kwa kweli nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini kama ambavyo umenisikia hapa, majimbo haya kuna majimbo na vijimbo. Majimbo haya yanatofautiana sana. Ndio maana tunalalamika wakati mwingine. Mimi mji tu wa Kisesa na Bujora una qualify kuwa makao makuu ya wilaya. Pale tunatakiwa tupate barabara za lami, na hapa nimeomba na tupate ikiwezekana kujenga mitaro. Lakini kuna senta kubwa kama Kabila, kuna senta kubwa kama Mahaa, kuna senta kubwa kama Ilungu pale ambapo tunataka kurudisha halmashauri. Kwa hiyo bado sisi mtandao wa barabara unahitajika sana. Lakini ametusaidia daraja la Sukuma. Daraja la Sukuma lile lilikuwa ni daraja la mbao. Tumesaini mkataba wa bilioni 11.3 ambao tayari mkandarasi ameonyeshwa site, anajiandaa sasa kwenda kuanza ujenzi. Daraja lile litakuwa la njia mbili, litasaidia sana kwa sababu wakati mwingine likiharibika hili wanalazimika wananchi kupita Kwimba kwenda, yani huko Magu, lakini mpaka kupita Kwimba kwenda Magu tena. Kwa hiyo linaleta shida. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini sasa hivi kuna mkandarasi anayefanya design and building kwenye daraja kubwa la Simiyu lenyewe ambalo liko kwenye main road ya kutoka Nairobi mpaka Mwanza. Kwa hiyo tayari mkandarasi ameanza feasibility study, alafu baadaye baada ya kukamilisha aanze ujenzi. Lakini barabara ya kutoka Magu kwenda Kwimba tayari iko kwenye hatua za manunuzi, kilomita 10 za lami. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunampongeza sana kwenye miundombinu, lakini bado Magu inahitaji kupewa ikiwezekana mara mbili ya bajeti ilionayo kwa sasa, kwa sababu ni kubwa, huwezi kulinganisha na majimbo mengine. Nimetolea tu mfano hapa kwamba Busega ni jirani yangu na ilikuwa Magu zamani tukawapa wilaya. Ni kata chache 15, eneo dogo. Yeye tukipata mgao pamoja, yeye anatengeneza barabara mengi kuliko mimi ambaye ni na eneo kubwa. Lakini hasa mimi na miji mingi. Miji mingi, unajua mvua ikinyesha yale mabati yote yadondosha maji, hakuna barabara. Kama tutajenga mitaro tutakuwa tunapoteza fedha za serikali.
Okay. Na hali za halmashauri zikoje? Nimekuona kama unazungumzia kuhusu jengo la utawala.
Jengo la utawala lilianza muda mrefu mimi nikiwa mwenyekiti wa halmashauri, kwa sababu tuko kwenye jengo la DC pale. Lina zaidi ya miaka 12 sasa na linahitaji bilioni 2.9. Ni jengo kubwa ambalo kwa kweli limejengwa. Ndani mle pia kuna vitega uchumi, mabenki, maduka, lamani ilivyotengenezwa. Kwa hiyo likikamilika lile litakuwa pia linachochea uchumi kwa halmashauri na lakini pia kufanya kazi vizuri zaidi. Ni jengo ambalo kwa kweli ni kubwa, lakini yako ambayo yameanza hivi karibuni yamekamilika. Ndio maana nimeiomba serikali, hakuna sababu ya kupeleka fedha miaka 11. Thamani ya fedha mwisho inakosekana. Kwa hiyo watupe hizo fedha ili tuweze kukamilisha hilo jengo la halmashauri. Lakini naipongeza pia halmashauri yangu inayoongozwa na madiwani na mwenyekiti wake pamoja na watendaji, tuko pamoja. Fedha, vyanzo vya mapato tumeviboresha sana.
Sasa hivi tunatarajia kukusanya, kama Mungu ataendelea kutusaidia, zaidi ya bilioni 4. Lakini fedha 40% ambayo imelengwa kwenda kwenye miradi ya maendeleo. Miradi ya maendeleo tunapozungumza ni 40% kisheria. 60% ni ya uendeshaji. Hizi 40% zingine zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo kabisa tangible. Lakini zingine zinaenda kwenye miradi ya maendeleo ya kawaida. Kwa mfano kwenye lishe zinatoka humu kwenye 40%, lakini pia hata michango ya 10% ya kina mama, vijana, walemavu inatoka mle. Na ishukuru halmashauri yangu kwa sababu inapeleka kama ambavyo sheria inasema. Na baadhi ya sekondari kama 11 tumezifungua, tumezikamisha kwa nguvu za wananchi na mapato ya halmashauri tukazifungua sekondari 11. Kwa hiyo tunaipongeza sana, na sasa hivi mkurugenzi na mwenyekiti na madiwani tumejipanga kweli mwaka huu mapato yote ya ndani tukamilishe vipolo ambavyo tumevianzisha. Tukipata serikalini kukamilisha zahanati tunakamilisha, tusipopata mapato ya ndani yanachukua sehemu yake, ili kuhakikisha kwamba hatuanzishi miradi mipya, tukamilishe mingine mapato ya ndani.
Mwanza kuna chakula kingi kama Magu kuna chakula kingi, kuna sato, kuna nini, lakini unaona kuna kampeni kubwa sana kuhusu lishe, kuhusu chakula kwa watoto, utapiamlo.
Ndio, ndio.
Ina maana kwamba watu hawana uelewa ama inakuwaje?
Kwanza kuwa na vyakula vingi sio kwamba watu watakosa kitapia mlo. Kinachotakiwa kwenye vyakula ni mpangilio wa vyakula. Unataka kula nini, muda gani na kwa sababu gani. Kwa hiyo ambacho umekuzungumza, elimu ndio inayotakiwa kufanyika. Lakini utapia mlo kwa Magu ni mdogo sana. Kwa sababu tumejitahidi sana, hata shule zenyewe zimeendelea kuwa na mashamba ya mazao ya lishe, nyanya nzuri za kwenye greenhouse, lakini viazi. Kuna mashamba karibu kila shule ambayo kwa kweli kwa ajili ya kurekebisha lishe ya wanafunzi pale shuleni. Kwa kweli tunaendelea kutoa elimu ya kutosha, lakini bado inatakiwa iendelee. Vyakula tunavyo vingi kama unavyosema, lakini huwezi kuwa unakula wanga tu wakati wote, au unaweza kuwa unakula tu protini wakati wote. Lazima mchanganyiko wa vyakula hivi uwepo wa kutosha. Kwa mfano matunda, mboga mboga ni jambo la muhimu sana wananchi wetu kuelimishwa. Tutaendelea kuelimisha, ndugu mtangazaji.
Okay, sawa. Na vipi kuhusu 10% kwenye halmashauri, je, zinafika? Maana kama walivyosema kwamba 10% zinarudi tena kwa ajili ya kina mama, vijana na walemavu.
Ya miaka yote iliyopita kwenye halmashauri ya Magu kwa kweli vimefanyika vitu vingi. Mfano, kuna vijana ambao wamepewa pikipiki kutokana na 10% wakawa wanarejesha. Unajua huu mfuko ni revolving, wamekuwa wakirejesha wanapewa wengine. Lakini kuna viwanda ambavyo halmashauri imewawezesha vijana kama kule Nhobola kutengeneza mashine nzuri kubwa ya mpunga na wanajiendesha vizuri wale vijana. Ilitoa tu milioni 15 halmashauri, lakini vijana wamefanya vizuri zaidi. Lakini kuna viwanda vidogo vidogo kama vya furniture pale Kisesa walipewa, na vikundi vingi kwa kweli vimeendelea kupewa na kurudisha. Sijaona tatizo kubwa, asema tu kwamba uhitaji ni mkubwa. Lakini hapa katikati tulisimamisha sasa, maana yake mwaka jana, ili kuangalia utaratibu mwingine wa kupita kibenki na vikundi vikachukulie benki, kwa sababu ilihisiwa, japo mimi sio muumini wa kuhisi, ilihisiwa kwamba baadhi ya vikundi vinatumika na watendaji na viongozi, lakini kwa sababu mimi sina ushahidi huo, sina uhakika, lakini mimi niliona 10% ya vijana, wanawake na walemavu inatumika vizuri. Na leo hapa muda umenishia, nitaka pia kuweka kwamba haiwezekani vijana, wanawake na walemavu pekee. Kuna wakina baba wenye umri wa miaka 50 na kitu, na mimi naendelea kwenda huko, nao wapatiwe hiyo mikopo yenye masharti nafuu. Lakini nakwenda vizuri sasa, kwa sababu nimerudi kwa mfumo wa kibenki. Tutatazama sasa matokeo. Lazima tuangalie wale wanaokwenda kukopa kweli wana uhitaji, kwa sababu wanaweza kwenda kukopa wengine hawana uhitaji. Lakini japo vikundi hivi vitapitishwa kuanzia ngazi ya chini kama ambavyo vilikuwa vinapitishwa, lakini tunayo matumaini makubwa kwamba fedha hizi zitafanya kazi nzuri.
Ni kweli mheshimiwa. Tukiwa tunamalizia, labda tuambie changamoto unazozipata ukiwa kwenye jimbo lako.
Palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Changamoto zipo tu za Za kibinadamu. Kwanza wananchi wetu wanahisi kwamba kila ukiwa mbunge mahitaji yao ya kimaendeleo unaweza kuyamaliza kwa muda mfupi. Sio kweli. Ndio maana hata Marekani wana miaka zaidi ya 200 na kitu wamejitawala, lakini bado kuna mambo yanafanyika kwa sasa. Kwa hiyo changamoto zile ambazo wananchi wanahisi kwamba kama hapa tumempa mbunge amemaliza miaka 5, tulikuwa na hitaji ya barabara, barabara halijaja. Maana yake kwamba tunaangalia zaidi, kwa sababu tulianza kuunganisha kata na kata barabara kwanza, alafu tukahamia kijiji na kijiji, huko sasa tumeshamaliza. Sasa kuna mitaa na mitaa, huko ndo wananchi wanahitaji. Sasa lazima wavumilie sasa hizo changamoto. Tunaendelea kuwaambia kwamba kama serikali tumefika kuunganisha kijiji na kijiji, maanake tunakwenda kwenye vitongoji kwa kitongoji, mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo niendelee kuwaomba kwamba waendelee kuniombea, kwa sababu changamoto zao ni nyingi, si za kumalizwa miaka 10. Kwa hiyo ukimleta mbunge naye anaanza moja, ni miaka 30, ndio maana wao wakasema miaka 30. Kwa hiyo waendelee kuniombea tu nikamilishe miaka 30, nitakuwa nimetatua changamoto nyingi mno, kwa sababu mbunge ni chombo cha wananchi, chombo cha kuwasikiliza, chombo cha kuwasemea na chombo cha kubeba kuja bungeni hapa na kupeleka kwa Mheshimiwa Rais.
30.
Kwa hiyo niwaombe tu wasio na wasiwasi, niko tayari tena, kama unavyoniona nguvu iko sawa sawa. Nitaendelea miaka tena mingine ijayo.
Nashukuru sana mheshimiwa kwa kuja hapa na kuwa na sisi Bunge TV, familia ya Bunge TV.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji wa Bunge TV, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Jimbo Langu. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Zaniel Chiza. Mpaka kipindi kingine, kwa heri.